بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين قال لا ينال عهدي الظالمين. سورة البقرة آية nambari 124. Biidhnillahi ta'ala, aya hii ndiyo ambayo leo tutaangazia aqwal alulama fi tafsiriha, kauli za wanachuoni katika kuifasiri aya hii. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, ay wadhkuru ya Muhammad hina ikhtabara Allahu 'abdahu Ibrahima al-Khalil. Nakumbuka ewe Muhammad, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, wa idh wadhkur hina ibtala Ibrahima rabbuhu, kumbuka ewe Mtume Muhammad pale ambapo Allah azza wa jalla alimtahini mtumewe Ibrahim, alimtahini kipenzi chake Ibrahim. Lakini hili vile vile wakumbushe Mayahudi pamoja na Manasara ambao na wao pia wanamkubali Ibrahim, wanajifakhiri kwa Ibrahim, wanajigamba kwa Ibrahim, wanamheshimu na wanamtukuza Ibrahim. Hebu waeleze uhalisia wa Ibrahim, jinsi alivyokuwa mtiifu kwa Allah azza wa jalla, hali ambayo Mayahudi na Manasara hawanayo hali hiyo. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, nakumbuka ewe Muhammad, lakini wakumbushe pia wengine kipindi pale Allah azza wa jalla alipompa mtihani mtumewe Ibrahim. Ibtala bimaana ikhtabara, ibtala maana yake ni ikhtabara, na ikhtabara yani ametoa mtihani. Na neno ibtala limetumika sehemu nyingi ndani ya Qur'ani kwa maana hii. Wa minhu qawluhu ta'ala wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Wa qawluhu walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin. Na lengo la wanadamu kuletwa hapa duniani, haya ni makazi ya kutahiniwa, ili kila mmoja aonekane ni kipi ambacho atakifanya kwa ajili ya kuutumikia mtihani huo. Je, atafanya vizuri au atafanya vibaya? Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hiyo kama ni mtihani katika maisha haya ya dunia kwa ajili ya kuelekea akhira, madamu we uko hai, basi mtihani huo unaupitia. Lakini hapa ametajwa Ibrahim kwa lengo na kwa dhumuni la maksudi, kwa kuwa kuna mingi ya kujifunza katika maisha ya Nabiiullah Ibrahim. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu, kumbuka ewe Muhammad pale ambapo Allah alimtahini mtumewe Ibrahim. Na Ibrahimu huyu ndiyo Ibrahim yule yule ambaye anaitwa Abul Hanifia, ndiyo baba wa mila hii ya tauhid, mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mila ya wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jina lake maarufu ndani ya Qur'an ni Ibrahim ibn Azar. Hili ndio jina ambalo limethibitishwa ndani ya Qur'an, Ibrahim ibn Azar. Kwa hiyo jina la baba yake ni Azar. Qala Allah Ta'ala wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Kumbuka ewe Muhammad pale Ibrahim alipomwambia baba yake Azar kwamba ewe baba yangu Azar, hivi unayafanya masanamu kuwa ni miungu? Kwa hiyo baba wa Ibrahim aliyothibitishwa ndani ya Qur'an ni Azar, pamoja na kuwa wako baadhi ya wanachuoni wafasiri wamesema Azar si jina la baba yake Ibrahim. Baba yake Ibrahim anaitwa Tarih au Tarikh. Na hii Azar wanasema ni jina la sanamu, ni jina la sanamu, lakini alqaulu sahih kama dhakara Muhammad ibn Jarir at-Tabari, kauli sahihi ni kwamba baba yake Ibrahim ni Azar, na hili jina jingine ambalo ni Tarih au Tarikh ni jina la pili katika majina ya Azar, kwa sababu si ajabu mtu mmoja kuwa na jina zaidi ya moja. Kwa hiyo ndio huyo huyo Azar, ndio huyo huyo Tarih. Na akatoa mfano akasema kama Yaqub, jina lake jingine ni Israil. Kwa hiyo Yaqub ndio Israil na Israili ndio Yaqub, kama Muhammad na Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ndio huyo huyo Rasulullah na Ahmad ndio huyo huyo Rasulullah. Na wanasema Azar ni lafdhi ya Kiarabu ambayo Kiibrania ndiyo hiyo Tarih. Kwa hiyo ni jina tu limebadilishwa kutoka kwenye lugha kwenda kwenye lugha nyingine, lakini ni jina hilo hilo moja. Mnatambua kwamba watu wako tofauti katika kuyatamka majina kwa mujibu wa lugha yao. Lugha ya Kiarabu, mfano jina Ishaq anaitwa Ishaq, wazungu wanahitaji wao Isaac, ndio huyo huyo Ishaqa. Isa Waarabu wanaita Isa, wazungu wanaitaje? Jesus. Kwa hiyo Jesus na Isa ni kitu kimoja tu, ni lugha zimetofautiana. Na sisi Waswahili twajipenyeza umumo Uarabuni Uarabuni. Sisi hatukenda mbali sana tukamuita Isa, tukatoa tu ile aini tukamuita Isa baada ya kumuita Isa. Kwa hiyo wanasema ikiwa ni Azar, ikiwa ni Tarih, ni jina hilo hilo moja, anayekusudiwa ni mtu mmoja, lakini jina lililothibitishwa ndani ya Qur'ani ni Azar. Na wanasema Ibrahim ni vile vile jina la Kiebrania, maana yake Kiarabu ni Abun Rahim, baba mwenye huruma. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, kumbuka ewe mtume Muhammad pale Allah azza wa jalla alipompa mtihani mtumewe na kipenzi chake Ibrahim. Mtihani wa nini? Bikalimatin, alimpa mtihani wa maneno. Hayakuwa maneno ya kutamka, ni mtihani wa maneno ambayo hayo maneno yamebeba maelekezo na majukumu ambayo Ibrahim anatakiwa ayatekeleze, na hayo majukumu ndiyo mtihani haswa aliyopewa Ibrahim. Kwa hiyo waidhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimat, kumbuka Ibrahim alipopewa mtihani na Mola wake wa maneno uliobeba majukumu ambayo Ibrahim alitakiwa kuyatekeleza, na hayo majukumu ndiyo sehemu ya mtihani wake. Ikhtalafa alulama fi almuradi bilkalimat. Baada ya haya wanachuoni wakakhtalifiana kwamba hayo maneno yenye hayo majukumu ni majukumu gani au ni maneno gani? Qila, wakasema baadhi ya wanachuoni, muraduhu sharai'u lislam, hayo maneno ama hayo majukumu aliyopewa Ibrahim akatahiniwa kupitia hayo majukumu ni sheria za Uislamu kwa ujumla. Sababu hizi sheria ambazo tumekalifishwa tuzitekeleze ndiyo mtihani wetu wenyewe hasa, ili uangaliwe utazitekeleza sheria ama hutozitekeleza. Na atakayefaulu kwenye mtihani ni yule ambaye atatekeleza sheria, na atakayefeli ni yule ambaye atazipuuza sheria. Kwa hiyo anasema kalimat, hayo maneno aliyopewa Nabiyullah Ibrahim ni sharai'ul Islam, ni sheria za Uislam min babi aljumla. Na wanasema zilikuwa sheria 30, zilikuwa sheria 30 ama vifungu 30. Vifungu 10 vimetajwa katika suratu At-Tauba, vifungu 10 vimetajwa katika suratu Al-Ahzab, na vifungu 10 vingine vimetajwa katika suratu Al-Ma'arij. Nafikiri si vibaya pia tukaziashiria hizo aya. Kila moja katika hizi aya tatu ambazo zimo kwenye, sio aya tatu actually, ni aya ambazo ziko kwenye sura tatu tofauti tofauti. Kila moja imebeba takriban vipengele 10. Kwa hiyo ya Tauba ukikusanya ya Ahzab, ukikusanya ya Maarij unakuta kwamba kuna vipengele 30. Ngoja tuitafute kwa haraka haraka hii ya kwanza ambayo iko suratu At-Tauba, angalau tuisome hata bila ya kuifasiri. Suratu At-Tauba aya nambari Inna Allah ashtara 112. At-taibuna at-taibuna العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر الصابرين، يعني الصابرون. Hapa zimetajwa sifa 10 za watu wa peponi, eh? Na ndio majukumu yenyewe ambayo yaliingia katika zile sheria alizotahiniwa kwazo Ibrahim. Ataibuna, kwamba sifa za ahlul janna ambao Allah kawataja katika aya ya nyuma, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo hawa ambao Allah ishtara anfusahum, sifa zao ni attaibuna, alabiduna, alhamiduna, as-saihun, arraki'un, as-sajidun. Inahitajia tafsiri? Ha? Attaibuna ni wenye kutubia, alabiduna wenye kumwabudu Allah, alhamiduna wenye kumhimidi Allah, as-saihuna wenye kufunga. As-saihun bimaana as-saimuna. Arraki'una as-sajidun ni sifa mbili zinazomaanisha kuswali. Na haya yote alikalifishwa Ibrahim ayafanye: kutubia kwa Allah, kumwabudu Allah, kumshukuru Allah, kufunga. Alamiruna bil ma'ruf, wenye kuamrisha mema, wanahuna 'anil munkar, na wenye kukataza mabaya, walhafidhuna lihududillah, na wenye kuchunga mipaka ya Allah. Kisha aya ikamalizia wabashiri sabirin, wape bishara, wabashiri almu'minin, wape bishara waumini. Kwa hiyo haya yote yaliyotajwa wanasema ni sehemu ya kwanza katika zile sheria 30, ambapo hapa kuna vipengele 10. Sehemu ya pili ni Suratul Ahzab aya nambari innal muslimina wal muslimat, namba ngapi? Aya 35 suratu Al-Ahzab. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Hapa kumetaja sifa 10 kwa 20, yani 10 za kiume na 10 za kike, kwa ujumla 20. Haya nayo pia alikalifishwa nayo Ibrahim, awe mkweli, awe mwenye kusubra, awe mwenye khushu'. Sehemu ya mwisho ni Suratul Ma'arij ambayo inafanana na Suratu Al-Mu'minun. Suratul Ma'arij, sa'ala sa'il bi'adhabin waqi', kuanzia qaulullahi ta'ala illa al-musallin alladhina hum ala salatihim daimun والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون. Kwa hiyo kuanzia aya nambari 22 mpaka aya nambari 34, hizi aya zimetaja sifa 10 za waja wema. Kwa hiyo hizo sifa 10 alikalifishwa Ibrahim na Allah azza wa jalla, na yeye ajipambe nazo. Kwa hiyo alqawl alawwal wanasema alkalimat almuradu bidhalika shara'i'u alislam, na hizo shara'i'u alislam zilikuwa katika vipengele 30 kwa kauli ya wanachuoni, ambavyo hivyo vipengele viko kwenye hizi aya tulizozisoma katika suratu Tauba, suratul Ahzab na suratul Ma'arij.
Waqila, na wakasema baadhi ya wafasiri, ibtalahu Allahu bitahara, bali sheria ambazo Allah alimkalifisha ni sheria zinazohusiana na tahara. Khamsun, kujisafisha, yani khamsun fi rasi, mambo matano yako kwenye kichwa, wa khamsun fil jasadi, na mambo matano yapo kwenye kiwiliwili. Ndiyo kalimat ambazo Allah alimpa mtihani mtumewe Ibrahim kwa kumkalifisha kufanya hayo mambo 10 yanayohusiana na usafi. Matano kichwani, matano kwenye kiwiliwili. Ngoja tujaribu kuyataja kama tutayakumbuka. Ya kwenye kichwa, kupunguza sharubu, kupunguza sharubu, kupiga mswaki, kusukutua, kupandisha maji puani na kuyatoa, na kuchana nywele. Matano yamekamilika. Mswaki moja, kusukutua mbili, kupandisha maji puani na kutoa tatu, kupunguza sharubu nne, na kuchana nywele tano. Haya ni mambo ya fitra, yani ni mambo ya kimaumbile, lakini ni mambo vile vile yaliyoamrishwa na dini na ni mambo ya Kiislamu. Kwa hiyo katika yale aliyokalifishwa Ibrahim ni kufanya haya mambo matano katika kichwa chake: kunyoa sharubu. Na anasema kama ilivyokuja kwenye baadhi ya athar kwamba Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa tammi taslim ndio mtu wa kwanza kunyoa sharubu, na ndio mtu wa kwanza kutairiwa, na ndio mtu wa kwanza kumea mvi, na ndio mtu wa kwanza kukirimu wageni. Kuna mambo mengi kayafanya akiwa wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa kwanza. Na wanasema alitairiwa Nabiiullah Ibrahim akiwa ima na miaka 80 au 120 ndio ametahiriwa. Na wasema ukhtutina bilqadum au bilqaddum, ametairiwa sehemu ambayo inaitwa alqaddum au bitashili, yani qadum, shoka. Ametairiwa kwa shoka, tusiulizane baadaye. Na ndio wa kwanza kuota mvi, nywele nyeupe. Baada ya kuona nywele nyeupe zile akauliza, ya Rabbi ma hadha, nini tena? Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo ni heshima. Akasema Ibrahim, Allahumma zidni waqaran. Na ndio wa kwanza kukirimu wageni kama tulivyoelezwa habari hizo katika suratu Dhariyat, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Na katika hiki kisa wanachuoni wametoa faida zaidi ya 20 ambazo zinahusiana na kukirimu wageni. Laisa hadha mahallu dhikrihi wa bastihi, itoshe tu kwamba Ibrahim ndio wa kwanza kutajwa ndani ya Qur'an aliyofanya ikramu kwa wageni ambao hawajui hawatambui, lakini aliwakirimu kwa kuwa ikramu ilikuwa ni sifa yake. Kwa hiyo mambo matano ambayo ni usafi kwenye kichwa ni haya tuliyoyataja: kupiga mswaki, na hii ni sunna iliyokokotezwa na kuhimizwa, na mswaki ni sunna kila wakati, lakini kuna nyakati takriban tano ashaddu istihbaban, ule usunna wake unakuwa mkubwa zaidi, kama pale mtu anapoamka anatakiwa apige mswaki, uwe usingizi wa mchana au usingizi wa usiku. Qala Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha qama min al-layli yashusu fahu bisiwak. Bwana Mtume alikuwa anapoamka usiku anasugua mdomo wake kwa kutumia mswaki. Lakini vile vile wakati wa kutawadha ni katika sehemu ambazo sunna hii imehimizwa sana, liqaulihi alayhi salatu wassalam, laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu. Sehemu nyingine wanaongezea wakati wa kuswali, unaposimama kwa ajili ya kuswali pia unaweza ukaparaza paraza. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salah. Ijapokuwa wako baadhi wanachuoni waliofasiri kwamba alwudu wa sala kwa maana moja, hii laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salah, wanasema inafasiriwa inda alwudu kwa sababu wudhu ni maandalizi ya sala. Lakini vile vile katika sehemu ambazo ni sunna unapoingia nyumbani kwako, Bwana Mtume alikuwa anapoingia nyumbani kwake anaanza na mswaki. Mnayo miswaki mfukoni? Na kama huna mswaki usitumie kidole. Maana wengine hutafuta njia mbadala. Hana mswaki kwa hiyo anapitisha kidole. Kidole kina matumizi tofauti na kusafisha meno. Na sehemu nyingine anasema inda qiraati alquran, pale unapotaka kusoma Quran, kwa sababu kawaida inaposoma Quran katika wale wanaohudhuria na kusikiliza Quran ni almalaika, na malaika hawapendi harufu mbaya inayotoka kinywani, kama ambavyo wanadamu pia hawapendi hiyo harufu mbaya. Ndio maana sallallahu alayhi wa sallam amekataza mtu anayekula kitunguu maji au kitunguu thaumu kuja msikitini kabla ya kujisafisha. Akasema kwa sababu malaika wanakerwa na harufu chafu, harufu mbaya ambazo zinawakera pia wanadamu. Bado tuko kwenye mambo matano ya kichwani, eh? Ngoja tutoke haraka haraka. Wa khamsun fil jasadi, katika yale 10 ambayo ibtala Allahu bihinna Ibrahim, matano kichwani tumeyataja na matano kwenye kiwiliwili. Na hayo matano kama tutayakumbuka yote, wanasema la kwanza kukata kucha, taklimu la dhafiri, kukata kucha, na hii ni sunna. Kukata kucha ni sunna, na sunna hii haijawekewa siku maalum, isipokuwa imewekewa muda maalum, yani muda ambao hutakiwi kuvuka muda huo. Kukata kucha na kunyoa nywele za chini isivuke siku 40, isivuke siku 40. Yani kama we mfugaji sana, basi zisivuke siku 40, uwe umekata kucha na uwe umejisafisha pia zile nywele ambazo zinatakiwa ziondolewe, kama alivyosema Anas ibn Malik, waqata lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40 yawman, Bwana Mtume ametuwekea ukomo wa muda ambao ni siku 40. Huu ni ukomo, yani muda mrefu, isivuke siku 40. Kama ambavyo muda mrefu kwa kuoga, yule ambaye hapendi kuoga basi isimalizike wiki hajaoga. Yule ambaye hapendi kuoga isimalizike wiki hajaoga, lakini unaweza kuoga kwa siku mara tatu, mara nne, mara tano, unavyojiweza. Yani kule kuoga kwa kujisafisha, sio janaba. Lakini kwa yule ambaye yeye ni fuso, anaona kuoga kwake hana muda huo, basi angalau kwa wiki mara moja. Kwa hiyo hata ukija huku kwenye kukata na kunyoa, kama wewe ni kilaza sana, usimalize siku 40. Lakini hakuna siku maalum kwamba Alhamisi lazima ukate kucha kwa ajili ya maandalizi ya Ijumaa. Unaweza kuzikata Alhamisi, unaweza kuzikata Ijumaa, unaweza kuzikata Jumamosi, siku yoyote. Pamoja na kuwa zipo kauli za baadhi ya wanachuoni ndo wameashiria kwamba inapendeza kukata kucha Alhamisi kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Ijumaa, lakini siku yoyote unaweza ukakata kucha. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo matano ni taklimu la dhafir, kukata kucha. Na kuna sunna watu wameianzisha, sijui ya mtume gani, kufuga kucha ya mwisho. Wengine wanafugaga hizi mbili. Mimi nafikiri hii sunna ni ya wavuta unga hii. Inawezekana ile ni mizani ile wanafuga ile kucha kwa ajili ya kupima, inawezekana, Allahu aalam. Lakini sunna ni kukata kucha zote. Hakuna kucha inayotakiwa iachwe, bali kucha zote zinatakiwa zikatwe. Na mimi nahisi tukianzisha hii sunna ya kukata vidole vinne alafu kuacha kidole kimoja, inawezekana ikafanana na bid'a ya kunyoa kiduku. Kwa hiyo hiki kitakuwa ni kiduku cha kucha baada ya kiduku cha kichwa. Kwa hiyo kama ambavyo kichwani unatakiwa unyoe sawa, kwenye kucha pia ukipitisha msasa kote unapitisha msasa. Na kucha hazikatwi na meno, zinakatwa na vitu vilivyoandaliwa kwa ajili ya kukata kucha. Lakini kuna sunna nyingine pia imeanzishwa kwenye kucha, sunna ya kupaka hina. Mara nyingi inakuwa ni kidole cha mwisho kwa wanaume. Sunna hii hatujui dalili yake imetoka wapi, kwa sababu hina ni pambo la mwanamke. Mwanamume anaweza kutumia pambo la hina, lakini kwenye nywele za kichwani au kwenye ndevu. Sawa sawa.
Kwa yule ambaye ameota mvi anaruhusiwa kubadilisha rangi ya hizo mvi zake kwa kutumia hina, madamu tu hatohamisha kuja kwenye rangi nyeusi, basi anaweza akapaka hina zikawa na rangi nyekundu. Kwa hiyo ndiyo sehemu ambayo imethibiti kwamba wanaume wanatumia hina sehemu hiyo, lakini kwenye mikono, kwenye miguu, hili halijaonekana wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Na kuna baadhi ya miji imekuwa ni mila zao na tamaduni zao, wakiwa wanaoa ama wanaozesha, basi watu wote hupaka hina mpaka wanaume. Hili nimeliona hata hapa jirani zetu Sudan. Mwanamume anapaka kwenye kiganja chote kinajaa hina hiki, hapaki maua lakini anapaka hina. Kwa hiyo ukimwona tu mwanamume ana hina, ujue kwao kulikuwa na harusi. Inawezekana dada yake kaolewa au kaka yake kaoa. Kwa hiyo watu wanapomuona ana hina, basi hongereni jamani, maana kwao ndoa ni kitu kimoja kigumu sana. Sasa mpaka mtu akishafanikiwa kuoa au kuolewa, basi inakuwa ni furaha iliyopitiliza. Hili halipo na wala halijafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wasiwasi kwamba wale ambao wanapaka hina wakaingia kwenye makatazo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali wakaingia kwenye laana kwamba Allah awalani wanaume wanaojifananisha na wanawake kama ambavyo Allah awalani wanawake wanaojifananisha na wanaume. Mapambo ya wanaume yabaki kwa wanaume, wanawake wasiige, na mapambo ya wanawake yabaki kwa wanawake, wanaume wasiige. Lakini tunaishi katika zama ambazo mwanamke anajutia kuwa mwanamke, mwanamme pia anajutia kuwa mwanamme. Leo wanaume kusuka limekuwa ni jambo la kawaida, wanaume kuvaa hereni imekuwa ni jambo la kawaida, kuvaa sijui hivi vya masikioni hivi vinaitwaje? Hiyo lugha ya kigeni, Kiswahili ndio hizo hizo hereni, eh? Vipuli sijui vitu vya kawaida, na hii ya shingoni yenu. Ukimuona mwanamme kajaa mapambo, na haya mapambo yote ni mapambo ya kike. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mwanamme hakuna mkufu atakaovaa shingoni, hakuna kikuku atakachovaa mguuni, hakuna hereni atakayovaa sikioni, wala sijui hakuna kitu gani atakachoweka kwenye sikio au wapi kusuka. Haya ni mapambo ya wanawake na yanajulikana hivyo. Sasa wako wanaume wamehamisha haya mapambo wakayaleta kwa wanaume. Sasa wamebaki suruali tu, wamekuwa wanaume suruali, lakini ukiwatazama mionekano yao ni mionekano ya kike. Na maal asaf, yani mwanamme mwenye muonekano huu anaonekana ndo mjanja, yani anayajua maisha, amepiga hatua 12 mbele. Sisi ambao hatusuki, hatuvai hereni, tunaonekana tunaishi kizamani zamani. Na ukija kwa wanawake nao, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanataka wabanane na wanaume kwenye kazi, wabanane na wanaume kwenye mavazi, wengine mpaka ongea ongea za kiume, mpaka nyoa nyoa za kiume. Sasa tunakwenda wapi jamani? Mbona kama tunamkosoa Allah azza wa jalla? Kwa wewe ambaye umeumbwa mwanamume alafu ukawa unafanya mambo ya kike kike, ni kama vile unamkosoa Allah. Na wewe mwanamke lakini ukawa unaishi kidumedume, pia unamkosoa Allah azza wa jalla. Leo wanaume kuvaa majinzi, wanawake kuvaa majinzi, kuvaa ma-t-shirt imekuwa ni vitu vya kawaida tu. Ile hali mazoea anaonekana mavazi haya ni mavazi ya kiume, haijalishi yanafaa kisheria ama hayafai, lakini mazoea ni mavazi ambayo yanavaliwa na jinsia nyingine. Taklimu la dhafir. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mwili ni kukata kucha. Jambo la pili ni alkhitan. Alkhitan maana yake ni kutairi, na kutairi ni sunna tuliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala alayhi salatu wasalam, khamsun min alfitra wa dhakara minha alkhitan. Kwa hiyo Nabiiullah Ibrahim pia aliamrishwa atairi, na kweli kutairi kwake ilikuwa mtihani, maana yake miaka 80 au 120 alafu unapelekwa jandoni, inahitajia sana subra. Zama hizi imekuwa alhamdulillah, yani mtu mpaka unakuwa na akili unaona kama ulizaliwa hivyo. Kuna wakati ulitairiwa, lakini tohara siku hizi inafanya mtu akiwa bado mdogo, na tunajua uchungu wa hiki kitu hususan kinapofanyika kwa Kwa mtu mzima. Kwa hiyo ni mtihani hasa. Kutahiri kwa wanaume inajulikana kwamba ni jambo ambalo halina mushkila, bali ni sunna, ni wajibu mwanamume kutahiriwa. Lakini kwa mwanamke hakuna hadithi sahihi hata moja inayoelekeza kwamba mwanamke naye anatahiriwa. Ziko hadithi ambazo zimepokewa na Ummu Atiya al-Ansariya kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimpa maelekezo, ukitaka kutahiri fanya hivi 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 hivi, lakini wanasema hadithi zote hizi si sahihi. Hadithi iliyo sahihi inaelekeza tu kwamba katika sunna ni kutahiri. Sasa haijaeleza ni kwa mwanamke, kwa mwanamme au kwa wote. Kwa hiyo pakapatikana ikhtilafu ya wanachuoni baada ya kuafikiana kwamba kwa mwanamme hili limepita, lakini kwa mwanamke je? Wako ambao wamesema mwanamke atairiwi, wako waliosema mwanamke anatakiwa atairiwe. Sawa sawa. Na katika faida za mwanamke kutairiwa, inapunguza shahawa yake, inapunguza matamanio yake. Na Waarabu walikuwa wakitaka kumtukana mwanamke ama kumtukana mtoto kwa kupitia nama yake, basi wanamwambia wewe ni mtoto wa mwanamke ambaye hajatairiwa, wakimaanisha kwamba kama mwanamke hajatairiwa anakuwa ni kiruka njia sana, anakuwa na tabia chafu, kwa sababu matamanio yake hayajalimitiwa. Lakini akiwa ametairiwa, wanaamini kwamba inamfanya mwanamke huyu arelaksi na awe katika hali ya kawaida. Lakini pamoja na hivyo, wanachuoni wakatahadharisha na aina fulani ya kutairi ambayo inaitwa alkhitanu alfirauni. Ndio hii Kiswahili wanaita kukeketa, si ndio? Maana anatairiwa mpaka anadhurika. Hii ilikuwa inafanyika wakati ule wa Firaun, na wanasema historia yake, yani ilikuwa mwanamke anafanywa hivi, na mwanamke ukishamfanyia hivyo kuna baadhi ya vitu anashindwa kufeli, kama vile wakati wa kujifungua ni lazima apate msaada, anakuwa tayari ana udhaifu fulani, wallahu aalam. Lakini ni baadhi ya maneno ambayo yanasemwa. Kwa hiyo Firaun alifanya hivi kwa maksudi ili Banu Israil ikifika wakati mwanamke wa kabila hili anataka kujifungua ni lazima apate msaada, na watakuja wao mafirauni, yani Firauni na kabila lake Al-Aqbat, watamsimamia. Kama ni mtoto wa kiume anachinjwa, kama wa kike anaachwa. Lakini ashahid, baada ya ikhtilafu za hapa na pale za wanachuoni, wamesema baadhi yao huenda hii kauli ikawa ni salama zaidi, kwamba mwanamke atatairiwa pale ambapo kutakuwa na haja ya kutairiwa, na atatairiwa kadiri ya hitajio. Maumbile yao yako tofauti. Kwa hiyo daktari mtaalamu akishauri kwamba huyu mwanamke jinsi alivyo anatakiwa atairiwe, kwa hiyo atakatwa katika ile sehemu ambayo anatairiwa kadiri ya mahitajio. Lakini yule ambaye ataonekana hahitajiki kufanyiwa tahara hatofanyiwa tahara. Ndio maana wanasema alkhitanu wajibun lilbanina makruma lilbanat, kutairiwa ni wajibu kwa wanaume, watoto wa kiume, lakini kwa wanawake ni heshima, kwa maana si lazima, lakini patapokuwa na hitajio ya kufanya hivyo yatafanyika. Wallahu aalam. Kwa jambo la pili ni alkhitan. Jambo la tatu katika yale matano ni alistihdad. Istihdad maana yake ni kunyoa nywele za chini. Kunyoa nywele za chini inaitwa alistihdad, na imetumika alistihdad min alhadida kwa sababu kunyoa mara nyingi hutumika hivi vifaa vyenye makali, na hii vile vile ni sunna katika sunna tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu anatakiwa awe nadhifu, Muislamu anatakiwa awe msafi. Niliwahi kusikia hivi karibuni wanasema eti kuna utafiti umefanyika kwamba watu wanaonyoa hizi nywele inakuwa ni sahali sijui kuambukizana maradhi gani. Kwa hiyo mnashaurije madaktari watu wasinyoe? Sasa patakalika huyo. Sijui kama huu utafiti ni wa kweli, lakini haijalishi uwe wa kweli ama usiwe wa kweli, maelekezo ni kwamba katika sunna ni kujifanyia usafi na muda ule ule, zisizidi siku 40, zisizidi siku 40. Jambo la nne ni natful abat, kunyonyoa nywele za kwapani. Ndio asli kunyonyoa, Sio kunyoa, ni kunyonyoa. Hii ndiyo asli, inaitwa natfu, natfu al-abat, kunyonyoa nywele za kwapani. Lakini ikishindikana, sasa ndio utatumia hivi vifaa vya kisasa, kama ni kiwembe, kama ni krimu ya kupaka kwa ajili ya kuondosha kabisa. Lakini ukiweza kutumia mkono ndio asli, lakini ikishindikana usijiumize, tumia hizi njia za kisasa. Na wanasema kutumia mkono pamoja na kuwa ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndiyo njia yenye manufaa zaidi kiafya, kwa sababu miongoni mwa hizo ukinyonyoa sawa sawa, kiwanja huwa hakipanuki, yani hata zikija kuota zinaota mle mle, lakini ukinyoa kiwanja huwa kinapanuka. Yani kila siku ukinyoa nywele huwa zinaongezeka, lakini ukinyonyoa kiwanja huwa hakikui, kinabaki ni kile kile. Lakini katika faida wanasema kunyofoa na kunyonyoa inaongeza nguvu katika mabega. Sijui ikoje, Allahu alam, lakini wanasema ni katika faida. Ashahid, sunna ni natfu al-ibt, lakini ikishindikana an-natfu utatumia njia nyingine. Ashahidi, Muislamu unatakiwa kuwa msafi. Jambo la ngapi hili? La nne. La tano katika mwili ni alistinja, kujisafisha baada ya kukidhi haja kwa maji. Kujisafisha kwa maji baada ya kukidhi haja kubwa au haja ndogo ni katika yale mambo matano ambayo alitainiwa Ibrahim ayafanye katika mwili wake. Na alistinja ni jambo ambalo lipo katika sheria na sisi tumeelekezwa hivyo, ijapokuwa kuna mbadala pale ambapo yatakosekana maji, unafanya kitu ambacho kinaitwa alistijmar. Alistijmar ni kujisafisha kwa kitu kinachofaa kujisafishia tofauti na maji, karatasi, jiwe. Katika karatasi zinaingia pia tishu mfano, nazo pia ni karatasi, lakini anaingia pia magazeti haya ya kisasa. Naweza ukachukua Mwananchi ukafanya istinja, madamu tu istijmar, madamu kwenye lile karatasi hakuna maandishi ya kuheshimiwa, hakuna maandishi ya kuheshimiwa, unaweza ukatumia. Na vitu vingine ambavyo kama vile majani ya mti, kwa wale wanaoishi vijijini wanajua haya mambo, istijmari inatumika sana kwa majani ya mbokwe au majani ya mti mwingine wowote. Kwa hiyo hii ni njia mbadala kama ilivyo atayammumu katika kutawadha. Unapokosa maji unatumia mchanga na tahara yako inakuwa imekamilika. Kwa hiyo kwenye kujitahirisha baada ya haja kubwa au haja ndogo unatakiwa utumie maji, lakini maji yakikosekana unaweza ukatumia hivi vingine ambavyo vinaingia katika msamiati wa al-istijmar. Haifai kufanya istijmar kwa kutumia kinyesi au kwa kutumia mfupa, kwa sababu hivi ni vyakula vya majini, ni vyakula vya majini, sio vya kwenye maji, vya viumbe hawa ambao wanaitwa majini, ni vyakula vyao hivyo, kinyesi pamoja na mifupa. Na mifupa wanasema ile nyama ambayo umeila Muislamu ukasema bismillah, mfupa wake ndiyo ambao anakula jini wa Kiislamu, na ule ambao hujasema bismillah anakula sheitani. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinatakiwa viheshimiwe, wala usijaribu kutumia, kujaribu hata siku moja kuvikojolea ama kuvistanjia, kufanyia istijmar, inawezekana ukasibiwa na matatizo, sababu hivi ni vyakula vya viumbe wengine. Madamu vishafikia hiyo hatua, basi angalau tuheshimiane. Na kuna watu yashawatokea matatizo, mtu kaukojolea mfupa akajikuta yuko chini, kachezea kofi, aliyompiga kofi hamuoni. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo Allah alimtahini kwayo Ibrahim ayafanye katika mwili wake, na yale matano ambayo alimtahini ayafanye katika kichwa chake. Kwa ujumla yanakuwa mambo 10. Hii ni kauli ya pili.
Waqila, pakasemwa tafsiri nyingine, innama ibtalahu bidhabhi ibnihi, mtihani ambao Allah alimpa mtumewe Ibrahim ni mtihani wa kumchinja mwanawe Ismail. Na habari za mtihani huu tunazijua ndani ya Qur'ani. Allah Azza wa Jalla katuelezea katika suratu As-Saffat, Ibrahim alipomwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Kwa hiyo maandalizi ya kweli yakafanyika, kisu kikanolewa, Ibrahim akamlaza kifudifudi mwanawe Ismail na akaanza kupitisha kisu juu ya shingo, lakini Allah akakamrisha kisu kipoteze makali na kisikate. Kisha akamkomboa Ismail kwa kumteremsha kondoo ambaye alichinjwa badala ya kuchinjwa Ismail. Waqila, na zikasemwa kauli nyingine kwamba hiyo mitihani aliyotahiniwa Ibrahim ni ile manasikul hajj, asayu baina safa wal marwa, ramyu aljamarat, tawafu alifada na mambo mengine ambayo yanaingia katika a'malu alhajj. Ibrahim alitahiniwa mtihani huo, na nyinyi mnakumbuka kama tulivyoelezewa ndani ya Qur'an, pamoja na kuwa hija zilikuwepo huko nyuma, lakini aliyetangaza hasa ikawa iko katika mfumo huu ni Nabiyullahi Ibrahim. Waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Kwa hiyo hizi pirika pirika zote zinazofanywa na mahujaji, sehemu kubwa tunamuiga Nabiyullahi Ibrahim. Kwa hiyo yeye alitahiniwa kwa kufanya mambo hayo. Waqila, na kauli nyingine ikasema mtihani aliyotahiniwa Nabiyullah Ibrahim ni haya mambo ambayo yametajwa ndani ya aya hii hii. Mambo gani hayo? Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Mtihani wenyewe qala inni ja'iluka linnasi imama, kule kupewa imamu na uongozi, na huu ni mtihani. Kwa hiyo baadhi ulama wal mufassirin wanasema mitihani iliyokusudiwa ni hii hii iliyotajwa katika mtiririko wa aya hizi, Wa idh ja'alna albayta mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira bayti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i as-sujud. Kwa hiyo anasema mitihani iko katika aya hizi hizi. Wallahu ta'ala a'lam. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari anasema maneno ambayo maana yake annahu yajuzu an yakuna al-muradu bil kalimat jami'a ma dhukir وجائز أن يكون بعض ذلك ولا يجوز الجزم بشيء منها أنه المراد على التعيين إلا بحديث أو إجماع. قال ولم يصح في ذلك خبر بنقل الواحد ولا بنقل الجماعة الذي يجب التسلم إليه. Anasema Ibn Jarir akitufungia huu mjadala kwamba inaweza ikawa sahihi kwamba yote haya yaliyotajwa alitahiniwa kwayo Ibrahim, na inawezekana ikawa ni baadhi yake, na wala haifai kukata shauri kwamba ni jambo moja, mbili, tatu, nne, tano, kwa kuwa kukata shauri lazima pawe na hadithi au pawe na ijmaa ya wanachuoni. Lakini anasema hakuna hadithi iliyo sahihi, sio hadithi an tariqi al-ahad wala an tariqi al-mutawatir inayoelezea kwamba mitihani aliyopewa Ibrahim ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo madamu hizi ni kauli za wanachuoni, inawezekana ikawa ni baadhi ya haya yaliyotajwa, inawezekana pia ikawa ni yote. Ashahidi ni kwamba Allah alimtahini mtumewe Ibrahim kwa kumkalifisha kuyafanya baadhi ya mambo ambayo ni sehemu katika sheria. Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala naye vile vile akatia nguvu na akaonyesha msisitizo katika haya ambayo ameyasema mwalimu wake aliyemtangulia Ibn Jarir at-Tabari Alayhi au alayhima rahmatullahi ta'ala. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, nakumbuka Allah azza wa jalla alipomtahini mtumewe Ibrahim kwa maneno yenye majukumu, kwa maneno yenye majukumu, wala hajatahiniwa kwamba mimi nasema maneno haya na wewe yarudie, la, bali ni maneno ambayo yamebeba majukumu kama vile tulivyoeleza kwa mujibu wa kauli za wanachuoni. Nini kilichotokea baada ya hapo? Qala Allahu azza wa jalla faatammahunna, ay qama bihinna kullihinna wa addahunna ahsana ta'diya min ghairi tafritin wala tawan. Kilichotokea, hii mitihani yote aliyopewa Nabiyullahi Ibrahim aliikamilisha, aliisimamia kwa haki, aliisimamia kwa ukamilifu, pasi na kuchelewa na pasi na kupunguza katika kuyatekeleza yale ambayo ameelekezwa na Allah azza wa jalla, kama qala ta'ala wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahimu ambaye waffa jamia ma shuri'a lahu fa'amila bihi salawatullahi wa salamuhu alayhi, na Ibrahimu ambaye ametekeleza yote aliyoelekezwa na Allah azza wa jalla. Faatammahunna, qala almufassirun fi hadha thana'un ala Ibrahim alayhi salatu wassalam, katika aya hii kuna kumsifia mtume wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kwamba kapewa majukumu na yale majukumu akayatekeleza. Na sifa za aina hii Allah amemsifia mtume wake Ibrahim katika aya nyingi, yani amemsifia kwa sifa nzuri nzuri, mfano qauluhu ta'ala wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Na inawezekana hii ni natija baada ya kuyatekeleza yale majukumu kwamba Allah akamfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi chake, na aya nyingine nyingi ambazo Allah kamsifia mtumewe Ibrahim. Tutakuja kuona mwisho baadhi ya sifa ambazo Allah kamsifia Ibrahim, lakini ashahid thanaullahi ala shakhsin inma yakunu lifaidatayn, Allah anapomsifia mtu ni kwa sababu ya faida mbili. Hapa Ibrahim kasifiwa kwamba kapewa majukumu na akayatekeleza. Kwa hiyo huku kusifiwa kwamba ni mtekelezaji mzuri kuna faida mbili. Al-awwal ama al-ula, faida ya kwanza, linakuma bithanai alayhi, ili na sisi tuendelee kumsifia Nabiyullahi Ibrahim. Allah kamsifia, maana yake na sisi pia tuendelee kumsifia. Na walillahi alhamdu, katika mitume wanaoendelea kusifiwa ni Nabiyullahi Ibrahim. Taban hata mitume mengine wanasifiwa, mitume wengine wanasifiwa, lakini Nabiyullah Ibrahim takriban anasifiwa na watu wote wa dini zote zile ambazo zina mahusiano na vitabu vya mbinguni, kwa maana Mayahudi wanamkubali, Manasara wanamkubali, na sisi Waislamu pia ndio usiulize, tunamkubali 100%, na tunapomtaja tunamswalia, alas kadhalika. Bali kumswalia Ibrahim ni nguzo katika nguzo za swala. Unapofika kwenye atashahudi al-akhir, as-salatu ala an-nabii, ambapo ndani yake kuna kumswalia Ibrahim, na hii swala inaitwa as-salatu al-ibrahimia, ni nguzo katika nguzo za swala. Ukirudi katika suratu Safat, wakati Allah anaelezea habari za mtumewe Ibrahim na tukio zima la kutaka kumchinja mwanawe Ismail, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wafadainahu bidhibhin 'azim watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Watarakna alayhi fil akhirin, na tukamwachia utajo kwa wale waliokuja baada yake. Utajo wenyewe salamun ala Ibrahim, ni watu kumuombea amani Ibrahim. Kadhalika najzil muhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa wema, kwamba huyu kalipwa wema kwa kubakishiwa utajo mwema, na kila atakayekuwa mwema atabakishiwa utajo mwema kwa wale ambao watakuja baada yake. Kinyume chake, atakayekuwa muovu atabakishiwa utajo mbaya. Na hili la kutajwa vizuri Zaidi ya haya yote Nabiiullah Ibrahim aliliomba kwa Allah Azza wa Jalla aliposema, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie Allah niwe na ndimi za ukweli ambazo zitanitaja kwa wema kwa wale ambao watakuja baada yangu, watakuwa wananisifia, wananiombea rahma, wananiombea maghfira. Na hili kweli kwa Nabiiullah Ibrahim lipo, pamoja na kuwa kama nilivyoeleza hata kwa mitume wengine, waja wema wengine lipo, lakini ittafaqat al-adyanu samawiya ala fadli Ibrahim, dini zote zenye mahusiano na vitabu vya Allah, hata zile ambazo sasa hivi zimepinda, lakini bado wenye dini hizi walioshikamana na dini hizi wanaendelea kumuonyesha heshima na kumtunzia heshima Nabiyullah Ibrahim. Kwa hiyo faida ya kwanza linakuma bithanai alayhi, kwamba sisi tuendelee kumsifia yule ambaye amesifiwa na Allah Azza wa Jalla. Lakini faida ya pili ni naqtadiya bihi, ili tumwige. Ibrahim katahiniwa na mitihani yote aliyotahiniwa au asilimia kubwa inatuhusu na sisi. Kwa hiyo kama huyu kasifiwa na Allah kwa kuwa kafanya vizuri, na sisi tunatakiwa tumwige Nabiyullahi Ibrahim. Na kuna aya ambazo ziko wazi kabisa zinatuhimiza ummatu Muhammad tumuige Nabiyullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammi at-taslim. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Aya hii inamthibitishia upumbavu yule ambaye ataipuuza mila ya Ibrahim. Kinyume chake mjanja ni yule ambaye ataienzi na kuifuata mila ya Ibrahim, na mila ya Ibrahim ni tauhid. Hapa tunapata siri kwamba Ibrahim katainiwa kwa mambo mingi na kafanya vizuri kwenye mambo yote. Katika mitihani ni kutumbukizwa ndani ya moto, alaysa kadhalika? Si aliwashiwa moto Ibrahim au si huyu? Ndio huyu huyu. Lakini kavumilia kwa ajili ya Allah, kamnyenyekea Allah, kajisalimisha kwa Allah. Aliposema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah akauamrisha moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hiyo ukiangalia Ibrahim katika historia, yaani kapita kwenye vikwazo vingi, na vikwazo vyote alikuwa anaipambania tauhid. Inawezekana ukilinganisha na mitume waliomtangulia, changamoto za Ibrahim hazifanani na mitume hao waliomtangulia. Kwa hiyo kwa changamoto hizi akastahiki kupewa nishani ya kwamba yeye ndiyo baba wa tauhid. Ndiyo maana tauhidi inaegemezwa kwa Nabiyullahi Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Uislam ndiyo milla ya baba yenu Ibrahim. Waman yarghabu an millati Ibrahim thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim. Kwa Ibrahim kakumbana na mengi sana katika kuitetea tauhidi. Kwa hiyo akastahiki nafasi hii, akastahiki heshima hii. Tanzania hapa si tunaye baba wa taifa eh? Anaitwa baba wa taifa. Kwa nini labda akaitwa baba wa taifa? Kwa sababu mitazamo ya hawa ambao wamemuita baba wa taifa ni kwamba huyu kaipigania nchi, huyu kafanya hivi, katutoa sehemu fulani, katupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo akaona heshima yake huyu aitwe baba wa taifa. Kwa hiyo taifa zima hili, baba wa hili taifa ni huyo ambaye anaitwa baba wa taifa. Kwa hiyo ashahid ni kwamba kapewa hii nafasi kwa mujibu wa mchango wake, kwa hizo taswira ambazo zimempa hiyo nafasi. Kwa hiyo hata Ibrahim ni mfano tu ili tuelewe. Ibrahim naye amepewa cheo hiki cha mila ya tauhidi kunasibishwa kwake kwa nafasi kubwa aliyoicheza katika kuitetea tauhid, katika kuipambania tauhid. Faatammahunna. Qala, muundo mesha. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Baada ya Ibrahim kufanya vizuri, Allah akamtunuku. Lakini kuna kauli kama tulivyoeleza zinazosema kwamba haya yanayoanza kutajwa hapa ndiyo mtihani wenyewe. Qala inni ja'iluka linnasi imama, Allah akamwambia Ibrahim, ewe Ibrahim, mimi nitakufanya wewe uwe kiongozi wa watu. Ai ja'iluka imaman yaqtadi bika an-nasu wa ya'tamuna bika wa yaqtadi bika salihun, nitakufanya ni kiongozi ambaye watu watakufuata, waja wema wataiga kutoka kwako. Qala inni ja'iluka linnasi imama, ewe Ibrahim, mimi nitakufanya wewe uwe ni imamu kwa watu. Na kweli Ibrahim ni imamu kwa haya mengi ambayo tumeeleza kabla ya kufika kwenye kipengele hiki. Qala, tumalize haraka haraka. Qala Ibrahimu akasema, wa min dhurriyati. Inawezekana ikawa wa min dhurriyati ni swali au ni ombi, kwa maana wa min dhurriyati ay wa min auladi aidan faj'al a'immatan yuqtada bihim, kama Allah mimi unanipa uimamu, uongozi, basi nakuomba katika kizazi changu pia ujalie papatikane viongozi. Qala Ibn Atiya huwa ala jihati ad-du'a war-raghba'i ila Allah, ay wa min dhurriyyati ya rabbi faj'al. Anasema Ibn Atiya maneno haya yamekuja katika namna ya maombi. Allah, umenifanya mimi kuwa ni kiongozi na kuomba katika kizazi changu pia ujalie papatikane viongozi. Au inawezekana ikawa ni swali, kwa maana wa min dhurriyati, mimi umenifanya kuwa ni kiongozi, na je katika kizazi changu watapatikana viongozi? Lakini kauli inayoonekana kuwa ina nguvu ni hii kauli ya dua, ni hii kauli ya kwamba muradi wa Ibrahim hapa ni kumwomba Allah azza wa jalla, kama ambavyo kamfanya yeye kiongozi imam, awafanye vile vile watu katika umma wake kuwa, yani katika kizazi chake kuwa ni viongozi. Na uhalisia uko hivyo, wanasema mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim ni katika kizazi cha Ibrahim mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Si inakwenda nasaba yake mpaka inafika kwa Ismaili, na ukifika kwa Ismaili ndio umefika kwa Ibrahim. Na alishasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ana da'watu Ibrahim wa bisharatu Isa, mimi ni dua ya Ibrahim, lakini mimi ni bishara ya Nabiyullahi Isa. Dua ya Ibrahim tutakuja kuiona hiyo dua katika aya zinazofuata ambayo aliiomba Nabiyullahi Ibrahim ili muhusu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allah waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata walkitab, fi dhurriyyati Ibrahim. Kwa hiyo Allah alikubali dua hii iliyoombwa na Ibrahim. Qala al-Imam Sa'di falam ya'ti ba'dahu nabiyyun illa min dhurriyyatihi, hakuna nabii aliyekuja baada ya Ibrahim isipokuwa anatokamana na kizazi cha Ibrahim. Wala nazala kitabun illa ala dhurriyyatihi, na hakuna kitabu kilichoteremka isipokuwa kwa kizazi chake. Hatta khutimu bibnihi Muhammadan sallallahu alayhi wa alayhim ajma'in wasallam, mpaka mwisho ikawa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala min dhurriyyati, Ibrahimu akasema Allah nakuomba na katika kizazi changu vile vile wapatikane maimamu, wapatikane mitume, wapatikane viongozi. Na taban alichokiomba uimamu huu ni uimamu wa utume. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, Allah akamwambia Ibrahim, ewe Ibrahim, tambua hii fadhila ya uimamu katika dini hatoipata yoyote katika madhalimu. Maana yake ni kwamba katika dhuria yako, kizazi chako, watapatikana wema, watapatikana waovu. Kwa hiyo wema kweli wana haki ya kupata hiki ambacho wanakiomba, lakini waovu asilani hawatopata fadhila hii. Qala Allah akasema, La yanalu ahdi, hawatoipata ahadi hii. Ahadi ya nini? Ahdul imama fi din, ahadi ya uimamu katika dini, kwa maana ya utume. Hatoipata ahadi hiyo, nafasi hiyo yoyote katika madhalimu. Walmuradu bidhalimina huna almushrikun. قال ابن جرير: هذا خبر من الله جل ثناؤه عن أن الظالم لا يكون إماما يقتدي به أهل الخير. Hii ni habari kutoka kwa Allah Azza wa Jalla kwamba siku zote dhalimu hawezi kuwa kiongozi ambaye ataigwa na waja wema. Qala fafiha i'lamu min Allah li Ibrahim al-Khalil annahu sayujadu min dhurriyyatika man huwa dhalimun li nafsihi. Lakini hii ni habari itokayo kwa Allah kwa mtumewe Ibrahim kwamba katika kizazi chako watapatikana ambao pia ni madhalimu, watapatikana waovu. Na hili halikuanza kwa Ibrahim, ni jambo ambalo lipo hata kwa mitume waliomtangulia Ibrahim, wachilia waja wema wengine walio chini ya mitume, hata mitume wenyewe walikuwepo katika watoto wao ambao ni makafiri wa kupindukia, kama Nabiyullahi Nuh. Nabiyullahi Nuh alimtangulia Nabiyullahi Ibrahim alayhi kadhalika, na katika watoto wake alikuwepo mtoto ambaye alimkataa kabisa mpaka hatua ya mwisho watu wameingia kwenye safina. Ibrahim ya Nuh anamuita mwanawe, ya bunayya arkam ma'ana wala takun ma'al kafirin, mtoto bado kisirani. Qala saawi ila jabali ya'simuni min alma, we dingi chukua time. Mzee akasema la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Kilichotokea wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, ikawa ndio mwisho wa mtoto huyu wa Nuh. واختلف العلماء في المراد بالعهد في الآية. Wanachuoni wamekhtalifiana kwamba ahadi aliyoelezea Allah hapa ni ahadi gani pale aliposema la yanalu ahdi adh-dhalimin. Kuna kauli nyingi ambazo amezitaja al-Imam Ibn al-Jawzi kwenye tafsiri yake Zadul Masir, ametaja takriban kauli saba, lakini kauli yenye nguvu, kwa kuwa muda umetaradad hakuna haja kuzitaja hizo saba. Kauli yenye nguvu ni kwamba almuradu bidhalika al-imama fi din, kama tulivyoeleza, ahadi hii ni uongozi katika dini kupitia unabii ama kupitia utume. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Kwa hiyo Allah hapa katika aya hii kwenye suratu Alif Lam Mim Sajda ametaja masharti ya kupata uimamu. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Idhan ash-shartu al-awwal as-sabru wash-shartu ath-thani al-yaqin. Na hizi sifa siku zote zinakuwa kwa waja wema ambao ni almu'minun. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, bis-sabri wal-yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din. Kwa subra na kwa yaqini ndio unapatikana uongozi, utawala katika dini, kuanzia utume, lakini hata utawala kama daula. Qala Allahu ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Ash-shartu ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Kwa hiyo aya zote hizi zinarudi katika kipengele hiki, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Yoyote ambaye atakuwa ni dhalimu, mshirikina, kafiri, basi huyu hana sifa ya kupata ahadi hii aliyoahidi Allah azza wa jalla, ambayo ni ahadi ya uimamu na uongozi katika dini, kuanzia utume, yani an-nubuwatu wa risala. Ikiwa muulizaji atauliza, afama kana Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliman bi anna an-nubuwa la taliqu bidh-dhalimin? Hivi Ibrahim pale alipoomba dua yake wa min dhurriyyati, alikuwa hajui kwamba madhalim hawana sifa za kupata utume? Faljawabu bala, Ibrahimu alikuwa anajua kwamba madhalimu hawana sifa ya kupata utume, walakin lam ya'lam hala dhurriyatihi, ambacho alikuwa hakijui ni hali ya kizazi chake kitakuwaje. Kwa hiyo Allah akambainishia hali ya kizazi chake kwamba watakuwepo madhalim, watakuwepo wacha Mungu, na hawa wacha Mungu ndio ambao wana sifa Ya kupata ahadi hii. Ndio maana hata ukiangalia dua ya Nabiiullah Ibrahim, qala wa min dhurriyati, hajasema dhurriyati, amesema wa min dhurriyati, na katika kizazi changu, kwa maana wale ambao watakuwa na sifa na kuomba Allah uwajalie ahadi hii iwahusu, na wale ambao watakuwa hawana sifa basi itakuwa ndio hivyo tena. Bado yapo baadhi ya maneno ya kusema, lakini muda tayari si rafiki. Tumekula mpaka muda wa adhana, mpaka muda wa maswali. Insha Allah taala majlisi ijayo tutamalizia vipengele viwili vitatu kabla ya kuingia kwenye aya inayofuata. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Kumbuka ewe Muhammad pale Allah alipomtahini mtume Ibrahim kwa maneno yenye majukumu na makalifisho, Ibrahimu akayatekeleza yale yote aliyokalifishwa na Allah azza wa jalla. Allah akamwambia, hakika mimi nitakufanya kwa watu kuwa ni kiongozi na ni imamu. Ibrahimu akamwomba Allah kwa kumwambia na kuomba vile vile katika kizazi changu papatikane viongozi, au akamuuliza Allah, vipi baadhi ya watu katika kizazi changu wanaweza wakapata huo uongozi? Qala la yanalu ahdi dhalimin, Allah akamwambia ahadi yangu siku zote haitowafikia madhalimu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.